Baada ya miaka nenda miaka rudi, wazazi wakigharamika zaidi na kulia kuhusu basari, mkutano ulioitishwa na mama ni moja Ruth Kuya aliweza kuangazia kuhusu matatizo yalipo, na huyu hapa waziri.
And first and foremost, as a CEC in the docket of Education, Sports and Social Protection, and my name is Audan Leah Lokala. May I take this opportunity again to welcome you to Lodwar Vocational Training College. This is a place to be, and we've taken this opportunity to welcome you here because it is part of the premises that is under the Ministry of Education, Sports and Social Protection. So feel welcome, feel at home, even Mheshimiwa and your people feel welcome. Today we are here to discuss about the issues of bursary. Are we together? Yes. So we are here to discuss issues to do with bursary, and this is an issue that has been of concern to the people of Turkana, especially the parents and the students in Turkana.
Ni kazi ambayo waziri anazidi kuifanya zaidi na inazidi kupendeza wazazi kuelewa na sisi kama wanafunzi kusoma kwa bidii.
Ama utoke Soweto, ama utoke wapi, wewe katika kuapply bursary lazima utapewa haki kulingana na kwamba wewe ni mtoto wa Township of Kenya, kwa sababu hata kwenda kwenu shule ni sheria, lazima upate na masomo mazuri, lazima ufunzwe vizuri, na baada hata ya kutoka ukuwe yule youth mwenye ametoka shule, bado uko na right hata ya kupata kazi.
Licha ya kuwa mwalimu, anaelewa changamoto zote.
Zaidi wanaamua kuapply kwa wards tofauti, wanabahatika, lakini ule ana-apply kwa ward moja, mwingine anapata hata 4,000 ama hata anakosa kabisa. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba kama kuna ajenda ambayo gavana wetu Napotikan ameamua kutilia mkazo kabisa ni ajenda ya elimu. 384, 219 and 180 shillings to the fund. And it is disbursed in two phases, the first phase and the second phase. Where we are currently is the second phase, where we are anticipating to give out 186,346,300 shillings. And we are guided by the directive by the County Assembly on the definition of what less populous wards are and most populous. So wanasema most populous ni hiyo tunapatia 6,878,210 shillings, na kuna ile inapatiwa, ile ya less populous ni ile inapatiwa 5 million. Nyinyi Lodwar Township mna fall under more populous. And I know, much as we are talking of more populous and less populous, the funds are still something to talk about. Hii pesa naona haitoshi kila mtu, na nimeona watu wengi wanalia kuhusu mambo ya pesa ya bursary. Kwa hivyo msitie shaka, kwa sababu nikia hii mwaka mpya, first and foremost, before I talk of anything, may I take this golden opportunity to convey the greetings of His Excellency Jeremiah Lomorukai, anawasema niwasalimie sana. Also receive the greetings of His Excellency Dr. John Erus, our Deputy Governor. He also says hi to you. Our two chief officers, our administrator, the business community, and I'm so glad to even have you here, representing the Turkana professionals. Thank you very much for coming. The one representing our able women representative, Mheshimiwa Shu, welcome. The TUCUSA leadership, welcome. Bwana Ali, pamoja na baba Bwana Lokala Danson, pamoja na our representative in Napetet. Asante sana kwa kuhudhuria hafla hii.
Na jambo lingine, nimesikia mkipeana nafasi kwa shule ambayo iko huko up country. Tulikuwa tunasema hizo courses pia tuko nazo huku, let us foster, let's work towards, revamping what we already have. Tujenge nyumbani kwanza, pia wale iko sawa, lakini kama kuna kidogo ile inaweza baki, mtukumbuke kwa hii VTCs yetu pamoja na village polytechnics. I have worked in the university. Pia ninajua kwamba bila hizi pesa hakuna mahali university inaenda, si namna hiyo? Kwa sababu pesa itaisha. Kwa hivyo mimi ninaomba kwamba pia sisi kama Waturkana, hata kama hatutaweza kama education kulipia watoto wenu ama kulipia wanafunzi wa Turkana University College fully, tafadhali hakikisha kwamba umeonyesha commitment from your side, kwa sababu tukisema tunangoja kaunti ilipe, tunangoja kaunti ilipe, mwishowe shule itafungwa, sisi tutakuwa hatuna college, tutaenda tena kulia kwamba serikali mtupatie college, na nyinyi wenyewe ndio mliangusha.
Miaka michache iliyopita wazazi wamekuwa wakilalamikia pakubwa zaidi kuhusu karo ya shule, kwani wamekuwa wakilipa na wengine kulipiwa na serikali, lakini hawajakuwa wakiona barua au risiti inayoonyesha karo hiyo ya shule. Lakini leo hii wazazi wamejitokeza kimasomaso kwa mkutano ulioitishwa na mama ni moja na waziri wa elimu kaunti ya Turkana Daktari Leah Audan, na hapo wazazi wameweza kupata picha na taswira kuhusiana na jinsi watakavyokuwa wakipokea karo ya shule. Mimi niliyokuandalia kipindi hiki ni Silas Rubani. Bye bye.